Tetema vibe.
Tembo! Tembo! Mama Samia oye! Tanzania oye! Tembo ushindi oye!
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ujumbe huo kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyinyi na ametoa maagizo mahususi kwa ofisi ya Waziri Mkuu inayohusika na masuala ya watu wenye ulemavu, lakini pia wizara inayohusika na masuala ya michezo kuendelea kuwashikeni mkono katika kila hatua, ikiwa ni sambamba na wadau wengine wote muhimu katika kuhakikisha timu yetu ya Tembo Warriors inaenda kupata ushindi tena mkubwa kama jinsi ambavyo ilishinda katika mashindano makubwa hayo yaliyofanyika Afrika yaliyojumuisha nchi zaidi ya 13. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kuwathibitishia tu kwamba pamoja na viongozi wengine ambao watafuata baada yangu, serikali iko pamoja na nyinyi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliona umuhimu wa kumtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu kuchangia timu yetu kwa thamani ya shilingi milioni 150. Lakini sambamba na hiyo akatoa maagizo mahususi kwamba wizara hizi ziendelee kutoa huduma na kuisaidia timu hii itakapokuwa kambini, lakini pia kwenye maeneo mengine yote kuweza kuhakikisha yale yaliyokusudiwa na malengo tulionayo yanafikiwa kikamilifu. Tunatambua kama serikali kwamba changamoto huwa hazikosekani, lakini changamoto hizi ndio wajibu wetu sisi sasa pale panapokuwa na changamoto kuanzia hapo kuanza kuzifanyia kazi. Na ndiyo maana leo mahususi kabisa tumekuja na mwenyekiti wetu ambaye mwingine, kwa sababu hamna kiongozi wa bunge hapa, amemwakilisha Mheshimiwa Spika ambaye kwa mapenzi ya dhati aliwaalikeni bungeni. Leo Mama Riziki Lulida hapa, mpiganaji, mpambanaji wa haki za watu wenye ulemavu, lakini pia za wanataifa, yuko hapa mama yetu, na palipo na mama haliharibiki jambo. Anamwakilisha mama Rais Samia Suluhu Hassan kama mwanamama mashuhuri, lakini vile vile anawakilisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu anawapenda na tuko naye hapa. Mama, mimi kwa heshima na taazima tuchangie shilingi milioni 2 kwa ajili ya timu hizi hapa. Sasa kwa fedha hizi mnapata uhalali walau hizi kidogo. Najua zitasaidia hata maji, zitasaidia chochote, hata mawasiliano, vyovyote mtakavyoona inafaa. Lakini fedha hizi zikawe chachu ya kuwaomba wengine, na mimi na mama yangu Mama Riziki Lulida hapa pamoja na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabenki yetu yote yaliyopo nchini, uwezo upo, toeni sadaka kwa Mwenyezi Mungu, mtapata thawabu kwa timu hii. Kuwasaidia watu wenye ulemavu ni dua, ni ibada, ni sadaka, ni zaidi ya zaka. Niombe waweze kutoa. Tunao benki wachache nitawataja. Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa na ataendelea kutoa. Ashatoa milioni 150, kaendelea kutoa kupitia wizara, na najua kuna sehemu fulani anaye atatoa. Lakini niombe, tunazo benki hapa, tunayo NMB. Benki mama ipo benki NMB.
Kuna CRDB,
Kuna CRDB wanatusikia.
kuna NBC,
Jamani, kuna NBC benki wanatusikia. Jamani, kuna Equity benki.
kuna Exim Bank, kuna Uba Bank,
Jamani, kuna Exim benki. Tuna Uba benki, kuna Boa benki, kuna Benki of Africa, tuna benki sijui ya kilimo, uwekezaji, tuna Mkombozi benki.
Mkombozi,
Jamani, ni kilio changu mimi naibu waziri wa watu wenye ulemavu kwa timu yetu hii ya Tembo Warrior, tunahitaji mtusaidie kutushika mkono. Hatuwapangii kiwango, ni Mwenyezi Mungu atawabariki kwa fedha nyingi ambazo mtazitoa. Lakini pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu Riziki, labda unani kabisa hapa kwa mkono, tukiwafikeni huko bungeni jamani, walau chochote tutapitisha fomu na mama yangu, mtuchangie kama bunge ili timu yetu kule isiende kukwama, sababu zisiwe nyingine zozote za fedha.
ndio
Serikali imeshatatua matatizo, walikuwa Regency pale kwenye kambi, lakini tukasema Uturuki kuna kabaridi baridi, tuwapeleke Karatu huko kunafanana na baridi, si ndio jamani? Jitihada za serikali hiyo, pigeni makofi serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo kwenye bunge napo tutagonga hodi, serikali itaona kwa namna yake, lakini pia wadau wapo, pia wadhamini wa timu kubwa, timu pinzani kabisa kubwa, tunataka washindane jamani.
GSM, GSM na wao.
Walio wale kwa Mayele ni kina nani wale? Timu gani ile inaitwa Mayele? Ni Yanga eh? Mdhamini mkuu ni nani?
Ah,
GSM tunakuomba sana, Yanga inafanya vizuri. Sasa hata hii Tembo Warrior tunaomba uishike mkono.
Mo Dewji.
Tunaenda kwa mzungu, mzungu wa goli ya dimu. Nani huyu? Timu gani inaitwa ile? Timu gani ile inaitwa? Inaitwa mdhamini wake nani vile? Mo. Jamani. Mo Dewji. Kwa hiyo timu ya Simba pia mahususi ni ombi langu kwamba na nyinyi walau mtushike mkono kama timu hii. Ili walau tuchane nyavu, tutashindana hapo. Sasa tutajua nani zaidi, mzungu au Mayele, au sio? Amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, akafanya kazi kubwa sana pamoja na timu yake yote na kamati ya ufundi, bunge, jitihada zake, serikali. Sasa ni wakati wa wadau wetu kuweza kuona, na imani tutafanikiwa na Mwenyezi Mungu atawajali. Sijui hizi tunakabidhi wapi?
Huyu hapo mkurugenzi
Ehe. Kwa team captain. Asante sana. Mungu awabariki, tunawatakia heri. Ni ushindi tu. Tutakapoenda kwenye kombe la dunia Uturuki tunaenda kushinda. Hii ni chachu tu, lakini imetoka hii kwa ajili ya kuhamasisha wadau wengine waweze kuchangia zaidi. Lakini pia makanisa yapo, taasisi binafsi, mashirika ya umma, lakini pia wapo wachambuzi wa michezo, tunao wengi sana kwenye television. Hem, tuweze kuona kina Shaffih Dauda, kina nani, hata wale wengine, nani yule bwana yupo nani yule?
Kina Diamond,
Mbona hamwataji? Hata wasanii wetu wakubwa Tanzania wapo, Diamond Platnumz, tunaye nani, Alikiba, Harmonize na nani mwingine mkubwa, Nandi, nani Zuchu.
Diamond, Zuchu.
Hii ni ya kwetu sisi kama wana michezo jamani, kwenye eneo hili. Naomba sana Watanzania wote wanaotusikiliza, wengine nitawataja kwa orodha kadri tutakapozidi kupata muda, wachangie kwa sababu timu hii inahitaji, tunataka tupate ushindi. Tanzania walau kwa mara ya kwanza tuchukue kombe la dunia lije hapa. Tuchukue kombe la dunia. Mungu akubariki sana na wabariki wote timu nzima.
Amen.
Natambua mnaenda kujiandaa na mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini niwahakikishie Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyinyi.
Amen.
Na ukiona yoyote amekuja huko ataendelea kutusukuma mmoja baada ya mwingine. Tupo ambao tutakuja labda pengine kulala kwenye kambi, mtakachokula ndio hicho hicho na sisi tutakula, mtakakotembea ndio huko huko. Lengo kubwa tu ni ushindi. Iwe kwa kuvunja nazi, iwe kwa Korani, iwe kwa Biblia, tunaenda kushinda. Mungu awabariki.
Kiujumla tunashukuru kwamba timu tumekaa kambini muda mrefu, takriban tumeanza mwezi wa pili mpaka sasa hivi mwezi huu tunaelekea mwezi wa 9. Timu tumefanya vizuri hasasa kujiandaa kama walimu Salvatore Edward pamoja na mimi Ivo Mapunda, tumehakikisha kwamba timu tunaiweka kwenye hali ya mashindano. Tulikuwa hapa Dar es Salaam, tumeenda Karatu kwa ajili ya kujiandaa na wachezaji wetu. Tumehakikisha kwamba tunawaandaa jinsi ambavyo mashindano ya World Cup yalivyo. Lakini kiujumla ni kwamba tumezingatia misingi ya ualimu kuiandaa timu kuanzia kiakili mpaka kimwili. Kwa muda wote niseme tu kwamba kwa asilimia karibia asilimia 95 timu iko tayari kwa ajili ya mashindano, na pia timu inaelekea sasa hivi Uturuki kwa ajili ya kuanza kupata mechi za kirafiki kabla ya kuanza mashindano tarehe 1. Kwa hiyo tutakuwa na wiki mbili za maandalizi za maandalizi kupata friend match kabla hatujaanza mashindano. Kiujumla kabisa nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kuhakikisha kwamba timu inakaa kambini kujiandaa na mashindano hayo kwa wakati, kwa muda mrefu. Tumekaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kiupekee kwa niaba ya wachezaji lakini pia na technical bench, benchi la ufundi, tunamshukuru sana mama kwa kuhakikisha kwamba timu imepata kile ambacho tulikuwa tukihitaji. Tunachomwahidi na tunachoahidi wa Tanzania ni kwamba tunaenda kushindana, tunaenda kupambana, tunaenda kuipeperusha bendera ya taifa na kuhakikisha kwamba tunarudi na matokeo mazuri, tunarudi na ushindi. Niwaombe pia wananchi mbalimbali, wadau mbalimbali wa michezo, Waweze kuisupport timu ya taifa Tembo Warriors, lakini pia wahakikishe kabisa kwamba wanatoa pia support kama mama ambavyo ame support, yuko mbele kwa ajili ya Tembo Warriors, basi hata wadau mbalimbali, wananchi mbalimbali, makampuni, mashirika wamsupport mama, na ili Tembo Warriors tuweze kufanya vizuri.
Jina naitwa Juma Mwenyemadi Kidevu, ni mchezaji wa timu wa Tembo Warriors captain team. Maandalizi kama sisi wachezaji tunajiandaa vizuri, saikolojia za wachezaji zipo sawa, wachezaji hawana injuries, wapo vizuri na wote wana morali ya kuenda kushiriki na kushindana katika mechi hizo zitakazokuja mbele yetu. Sisi kama team au wachezaji tunahitaji support nyingi kwa sababu mpira wetu ni mpira wowote lazima uwe na mambo mbalimbali yanayotakiwa kupushiwa ili wachezaji wawe na morali. Tunahitaji support mashirika mbalimbali, wadau wa Tanzania wote kwa ujumla, iwe kihali, kimali, hata kwa dua tunahitaji watu support. Sisi kama wachezaji watuamini na tutarudi na ushindi.
Tembo!
Tetema vibe.
Tembo! Tembo! Mama Samia oye! Tanzania oye! Tembo ushindi oye!
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.